Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja wametoa onyo kali kwa magenge ya wahalifu nchini huku wakiapa kuyachukulia hatua kali. Aidha, wameonya wanasiasa wanaofadhili au kufaidika kutokana na magenge hayo, wakiahidi hatua za sheria bila kujali hadhi yao. Hayo yanajiri wakati ambapo Wakenya wengi wanaendelea kuishi roho mikononi, magenge ya wahalifu yakizidi kuongeza ama kuongezeka na polisi kuonekana kushindwa kudhibiti. Mwanahabari wetu Samira Mohamed ana uketo wa taarifa hii.
Wakenya wengi wanaendelea kuishi roho mkononi, huku magenge ya wahalifu yakizidi kuongezeka na polisi kuonekana kushindwa kuyadhibiti. Yakiwa na silaha butu, magenge haya sasa yanadaiwa kutoa ulinzi kwa viongozi, huku yakitishia wapinzani kama ishara ya nguvu yao. Na kufuatia yale yaliyoshuhudiwa katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen mapema leo alitoa onyo kali kwa magenge ya wahalifu nchini, huku akimwagiza Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kuzima haraka shughuli zao.
Na Inspector General wa Polisi mwenye ako hapa Bwana Douglas Kanja ako na nguvu, ako na uwezo, ako na tajriba, na nimemwambia ya kwamba ako na support ya wizara kuhakikisha kwamba tumepigana na wahuni Kenya mzima.
Murkomen aidha alitumia nafasi hiyo kuwaonya wanasiasa wanaofadhili au kufaidika kutokana na magenge hayo, akiahidi hatua za kisheria bila kujali hadhi yao.
Wale wanavamia mashamba ya watu, wale wanavamia biashara ya watu, wale wanafanya kuvamia mikutano ya kisiasa, nimesema kwamba hakuna mkutano ya kisiasa tutakubali tena magengi.
Kwa upande wake, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ameapa kukabiliana vikali na magenge hayo, huku akisema idara ya polisi ya kitaifa itahakikisha wahuni wamezimwa na usalama kurejea.
Sisi hatutakubali. Rais wetu juzi ametangaza na akaambia mimi lazima goons tufanye nini? Lazima tushughulikie na tushughulikie kabisa, si ndio? Lakini mimi niulize, hiyo goons wanakaa wapi?
Aidha, Kanja aliwasuta viongozi wa kisiasa wanaowatumia walinzi wao kinyume na sheria, akitishia kuwaondolea ulinzi watakaowatumia walinzi wao kushirikiana na wahuni.
Mimi kama Inspector General wa polisi nikipata hao maofisa wanakuwa misused mahali, nitatoa saa hiyo.
Haya yanajiri huku viongozi wa upinzani wakielezea wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa matumizi ya wahuni nchini, wakisema kuwa wahuni na magenge ya wahalifu ni tishio kwa usalama wa taifa.
Na mimi nikiwa kiongozi ya jamii nimetangaza hakuna siku ingine goons na polisi watatumwa hapa kuharibu amani ya watu ya Mlima Kenya.
Kauli ya Rais William Ruto na Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen zinajiri kukiwa na wasiwasi unaoongezeka kuhusu visa vya vurugu katika mikutano ya kisiasa na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.